Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amejibu madai yaliyotolewa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu kuhusu kutowashirikisha mazungumzo yaliyofanyika na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kutoka gerezani. Mbowe ametoa kauli hiyo Ijumaa Januari 17, 2025 akiwa nyumbani kwake Mikocheni, Dar es Salaam wakati mahojiano na Azam TV. Akijibu madai hayo, Mbowe amesema taarifa kwamba sikusema kilichozungumzwa na rais ni umbea. Nikiwa gerezani, rais alikutana na makamu mwenyekiti wangu Mheshimiwa Lissu huko Brussels, Ubelgiji. Walizungumza na Lissu wakamshawishi rais azungumze na Chadema kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo kunitoa gerezani. Sasa yeye kuzungumza na rais ilikuwa ni haki, lakini mimi mwenyekiti wake kuzungumza na rais imekuwa ni jambo kubwa. Hii si sawa kabisa. Mbowe amesisitiza kuwa kama mwenyekiti wa Chadema ana mamlaka ya kikatiba kuwa kiunganishi kati ya chama na serikali na kwamba hawezi kutafuta kibali kila mara anapozungumza na rais. Mimi ndiye msemaji mkuu wa chama kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Sio lazima niite mkutano wa wajumbe wote kuomba kibali cha kuzungumza na rais wa taifa. Tumeyazungumza haya waziwazi ndani ya chama na masuala mengine yanayofikia mwisho. Akizungumza madai kwamba Chadema imekuwa na msimamo legevu dhidi ya serikali tangu yeye kukutana na rais, Mbowe amesema hayo ni mawazo ya mtu binafsi. Tumeingia kwenye mazungumzo ya maridhiano tangu mwaka 2022. Tukizungumzia katiba mpya, tumefanya maandamano na makongamano nchi nzima. Kama upande wa pili hawajataka kusikiliza, kumlaumu Mbowe ni jambo la kitoto sana. Mbowe pia amegusia madai ya kwamba kulikuwa na juhudi za kupindua uongozi wake wakati alipokuwa gerezani, akisema swala hilo lipo kwa wahusika wa ndani ya chama kukamilisha uchambuzi. Kauli hizo za Mbowe zimekuja zikiwa zimebaki siku chache kabla ya Chadema kufanya uchaguzi mkuu Januari 21, 2025, ambapo Mbowe na Lissu wanapambana kuwania nafasi ya mwenyekiti wa chama. Uchaguzi huo umekuwa wa kihistoria kutokana na mijadala mizito ya ndani kuhusu maridhiano na msimamo wa chama dhidi ya serikali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.